Hii ni K News Habari.
Tunapita wote njia hii, asiwepo mtu yeyote wa kupita mahala pengine popote. Dharura zote tutakutana nazo pale ndani. Si tumeelewana? Tutaenda kujipanga hivyo hivyo. Natangulia.
Mama Samia Legal Campaign, msaada wa kisheria.
Kabla sijaanza mada yangu, ningependa kufahamu shuleni hapa tuna dawati la kupinga ukatili, tulishaliunda eh? Hakuna hilo dawati eh? Maanake hilo ndio eneo la kwanza ambalo ni la msingi ambalo sisi tunatakiwa tuwe nalo hilo dawati ambalo ni jukwaa ambalo litatuwezesha sisi kuzipeleka kero zetu, na hilo jukwaa litapokea kero zenu, litapokea malalamiko yenu, litapokea jambo lolote ambalo linahusiana na kufanyiwa nyinyi ukatili, ambalo sasa hilo jukwaa tunaita dawati la kupinga ukatili mashuleni, ambalo lenyewe litaenda kutoa rufaa kama hilo shauri limekuwa limezidi uwezo wa eneo la shuleni, ambayo hilo shauri litapelekwa kwenye ofisi za ustawi wa jamii, polisi, ama kwa mtendaji wa kata husika wa eneo ambayo shule ipo. Kwa hiyo hilo jukwaa ningependa hapa kuliongelea kwa ufupi kidogo ili tuweze kupata picha, na tutawashirikisha walimu wenu kuweza kuliunda hili jukwaa. Hili jukwaa linajumlisha walimu wa malezi, anaweza kawa ni ke ama me, yani mwanamme ama mwanamke, mwalimu ambaye amepewa nini kuwalea nyinyi, kuwaangalia. Na kila shule kuna walimu wa malezi. Sasa yule mwalimu wa malezi ataenda atatengeneza timu yake, atakuwa na wajumbe 11. Au wajumbe 11 ndio watatengeneza hilo dawati la kupinga nini ukatili, dawati la jinsia linaitwa. Kwa hawa wanafunzi wanatoka katika kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha tano kwa kuzingatia jinsia. Kwa hiyo yeye mwalimu kwa utashi wake au na nyinyi wanafunzi atawashirikisha kuweza kuchagua hiyo timu. Hiyo timu ndio itakayounda hilo dawati. Na hilo dawati kazi yake kubwa ni kusikiliza kero za wanafunzi, ambalo nyinyi mnapata jukwaa, hakuna mwalimu mwingine atakayehusika zaidi ya yule mwalimu wa malezi.
Nyinyi wanafunzi, unapofanyiwa kitendo chochote cha kikatili, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, hapa shuleni kuna walimu wa kike na wa kiume, si ndio? Unaweza ukawa umefanyiwa hapa shuleni au umefanyiwa nyumbani au mtaani. Kuna walimu ambao hapa sidhani kama walimu wote wanafunzi wana tabia ya kuogopa walimu, lakini sidhani kama walimu wote mnaogopa, si ndio? Unaweza ukamfuata mwalimu yoyote ukamweleza. Baada ya pale kuna process za kuja polisi. Mkishafika polisi pale unaulizia dawati la jinsia. Nimesemaje? Ukishafika pale utaeleza shida yako, utapokelewa vizuri. Kama kuna hitajika kwenda hospitali utapelekwa hospitali kama alivyoeleza kaka pale. Utaenda kufanyiwa taratibu za matibabu. Kuna fomu utapewa pale, kipolisi tunaita police form namba 3. Wengi mnasema PF3. Si mshasikia PF3? Ehe. Ukishapewa police form namba 3 itajazwa. Ila sasa nyinyi hapo wanafunzi mna tabia moja. Mfano umefanyiwa kitendo cha kikatili. Mi nisitolee mfano mimba tu. Huko nyumbani mnakoishi huko, mnaishi na ndugu zenu. Wale ndugu zenu wanawafanyia, kuna matendo mengi yanayoendelea huko ambao sio mazuri, ila mna tabia za kuficha. Hasa unapoficha kile kitendo, leo umepata madhara wewe, Kesho atapata madhara mtu mwingine, kesho kutwa mtu mwingine, jamii nzima itajikuta imefanyaje? Mmepata madhara. Mtu mmoja analeta madhara kwa jamii, umeelewa? Kwa ukifanyiwa kitendo chochote cha kikatili, hata umeshindwa kumueleza mama yako kama ni nyumbani, unaweza ukaja pale, mimi niko pale, unaweza ukanikuta pale ukanieleza, naweza kukusaidia ukapata haki zako za msingi.
Tunashukuru sana Mama Samia kutuletea elimu kama hii na kuletea watu ambao waweza kutusaidia kutuelimisha, kwa sababu ni ngumu sana watu kupata elimu kama hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia, tunamwambia asante kwa elimu anayotupatia, kwa sababu ni mama yetu wote, nchi nzima ni mama yetu, na anajua umuhimu wa elimu na ndio maana akatuletea mpaka mashuleni. Lakini pia tunawashukuru sana kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana kwa nadra sana kwa maeneo kama mashuleni, labda kwenye jamii tunapata kwa nadra sana, hasa wale wanafunzi ambao wanatokea day schools wanapata wakati mgumu sana kupata elimu kama hii, kwa sababu shuleni walimu wanaingia kwa ajili tu ya masomo, lakini hawaeleweshi kuhusu mambo ambayo yanaweza yakaathiri masomo yao, yanaweza yakatuathiri sisi wenyewe kwenye masomo yetu ya kawaida. Pia wanafunzi wa bweni pia tunaweza kupata changamoto mbalimbali, lakini kutokana na hii elimu ambayo tumeipata inatusaidia sisi wenyewe, tunaweza kujilinda sisi wenyewe, tunajua jinsi gani tuweze kukaa kwenye mstari, tuweze kuwasiliana na walimu jinsi gani changamoto zinazotukuta. Kwa hiyo tunashukuru kwa elimu ambayo wanatupatia kwa sababu ni nzuri, inatuelimisha sisi, lakini pia kuna wadogo zetu ambao bado wapo O level, I mean form 1. Na wenyewe wanapata hiyo elimu kwa sababu sasa hivi utandawazi ni mwingi, kwa hiyo hata vijana wadogo wanapopata elimu inatusaidia.
Kwa shuleni kwetu bado hatujaweza kuexperience vitendo hivyo, lakini kutokana na hii elimu nahisi vitaweza kuondoka pamoja, hata kama vilikuwa vina dalili ya kutokea vinaweza vikaondoka moja kwa moja. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufika, kutuma wawakilishi kufika katika shule yetu, na tunaahidi elimu hii tutaweza kuitendea kazi, na kwa kufanya hayo wanafunzi wote wameweza kupata elimu ambayo hawakuweza kupata kwa muda mrefu. Sasa hivi wamekuwa na uelewa juu ya masuala hayo ya ukatili na tunaweza tukayapinga wote kwa pamoja.
Hii ni K News habari.